Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ufunguzi wa mfungo wetu wa siku 7, from glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu, na kuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kwanza, na tutakuwa tuna vipindi mbalimbali vya maombi kwa ajili ya mfungo wetu huu, na tunapoenda kuomba kwa ajili ya kutoka utukufu hadi utukufu, tuna maana ya kwamba kuna jambo ambalo tumemwona Mungu kwa utukufu wake. Yamkini kuna namna ambapo Mungu amekupa fedha, lakini kuna utukufu fulani ambao Mungu amekuachilia hiyo fedha kwako, lakini unataka kumuona kwa utukufu mwingine zaidi mkuu kuliko huo ambao Bwana ameuachilia kwako. Ndio kutoka utukufu hadi utukufu. Yamkini kuna viwango Mungu ameachilia vya afya katika maisha yako, lakini unatamani kumuona Bwana katika utukufu mwingine zaidi ya afya ulionayo sasa, kutoka utukufu hata utukufu. Tunapoongelea utukufu, tunaongelea udhihirisho wa nguvu za Mungu zinazoonekana kwa macho. Kwa hiyo tunapoenda kumuomba Bwana katika utukufu mpya atupeleke, kuna kona mbalimbali ambazo Mungu atakuwa anatusemesha na tutakuwa tunaziomba kwa vipindi mbalimbali. Na tunavyoenda kufungua mfungo wetu wa utukufu hata utukufu, from glory to glory, tunaenda kujiweka sawa na kujiweka utakaso ndani ya maisha yetu kwa Mungu wetu, ili tuweze kukaa kwenye ukurasa mmoja na Mungu. Kuna namna ambapo pasipo toba hatuwezi kukaa katika ukurasa mmoja. Hivyo tunaenda mbele za Bwana asubuhi ya leo kwa toba, na tunaweza tukaendelea na toba hii mpaka jioni, ama katikati hapo tukakutana na maombi mengine, na endapo kama hakutakuwa na maombi mengine tutaendelea na toba mpaka jioni. Lakini endapo kama Roho Bwana atatuletea prayer point nyingine hapo, basi tunaweza tuka shift tukaenda kwenye prayer point nyingine, yategemeana na vile ambavyo Roho Bwana atakuwa anatusemesha. Kwa hiyo kuwa makini sana kuhakikisha kwamba haukai mbali na simu yako kwenye hili grupu la ibada za Anza Siku na Bwana kwa ajili ya kupokea maelekezo ya mfungo wetu. Lakini kwa sasa tutaenda kumwambia Mungu aturehemu, kwa sababu tunahitaji kuona uso wake, tunahitaji kwenda pamoja naye. Tukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 59, Biblia inasema, tazama, ile mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba uso wa Bwana unaweza ukafichwa mbele yetu kwa dhambi. Sasa mimi sijajua ni dhambi ya aina gani, lakini dhambi yoyote ile ambayo ipo mbele yako ni lazima iondoke. Inaweza ikawa ni dhambi ya mwili wako, umefanya dhambi fulani. Unaweza ikawa ni dhambi inayotokana na mawazo yako, umewaza ubatilifu fulani ama ubadhilifu fulani. Inaweza ikawa ni dhambi ya kutokuamini kwa Bwana. Kuna mambo unayapitia lakini hauna msimamo wa kumwamini Mungu kwamba jambo hilo Mungu ataliachilia kwako kama suluhisho na utatembea kwenye ushindi. Kwa Biblia inaeleza kwa habari ya jambo lolote lisilo katika imani ni dhambi. Zipo aina nyingi ya dhambi, lakini ile damu ya mwana kondoo inasafisha dhambi kwa aina yake zote. Hakuna dhambi ambayo haiwezi kutakaswa kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo. Kwa tunataka twende mbele za Mungu tukaombe toba kwa mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yake, mahali ambapo tumetembea katika njia zisizo sahihi. Tunaomba toba, ndiyo namna ambapo tunafungua mfungo huu day, siku ya kwanza ya kutoka utukufu hata utukufu. Tunaenda mbele za Bwana kwa toba. Daudi alipokosea alienda mbele za Bwana kwa toba, akamwomba Mungu amrehemu, akamwomba Mungu amrehemu. Na alipomwomba Mungu amrehemu, kuna namna Daudi alivyojimimina mbele za Bwana, akaomba toba, akaomba toba. Ukisoma ile Zaburi ya 51 utaiona toba ya Daudi.
Anaielezea vile ambavyo dhambi iko mbele yake daima, lakini anahitaji utakaso, anahitaji utakaso, anahitaji kuoshwa kama hisopo. Anaoshwa, asafishwe kwa hisopo, awe mweupe kuliko theluji. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana, tumuombe Mungu atutakase. Halafu baada ya hapo utaanza kuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe. Tutaka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunaomba uturehemu Bwana, ututakase kabisa na uovu wetu, utuoshe kabisa na dhambi zetu, kwa maana tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, sisi tumeumbwa katika hali ya uovu na mama zetu alichukua mimba hatiani, lakini wewe tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utatujulisha hekima kwa siri. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu kwa rehema zako nyingi sana. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, ututakase na kuwa weupe kuliko theluji. Zijapokuwa nyekundu sana dhambi zetu, tuwe weupe kuliko sufi. Tunaomba utakaso wa damu yako Mungu liye hai, ututakase kwa ajili ya zile dhambi tulizozitenda ndani ya miili yetu. Ututakase kwa vinywa vyetu vilivyoongea ubatili. Ututakase kwa mienendo yetu iliyoenenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu Bwana, hata kwa kutokuamini ambako Mungu aliye hai, katika mazingira mengi ambayo tumepita hatukukuamini wewe vile ipasavyo, na tukatenda dhambi tukafarakana. E Bwana, tunaomba toba. Mungu aliye hai, tunajua hata wana wa Israeli walivyoenda kuipeleleza ile nchi, vile walivyoyaona majitu wana wa Anaki, hawakukuamini wewe, bali waliangalia ukubwa wa yale majitu wakajiona wao ni mapanzi. Mungu aliye hai, turehemu mahali ambapo tulijiona mapanzi na tukayaona mambo yanayotupitia na tunayopitia kama majitu, tukaacha kukuangalia we Mungu wa kweli. Baba, tunaomba toba, uturehemu, uturehemu na kututakasa kabisa na uovu wetu. Mungu aliye hai, uliwaua wana wote wa Israeli ambao hawakukuamini wewe, lakini sisi tunakuja mbele za toba na mbele zako Mfalme, tukiomba rehema katika kiti chako cha rehema. Tunaomba uturehemu Bwana, asiangamia hata mmoja kwa kutokuamini, asiangamia hata mmoja kwa dhambi. Uturehemu, maana we Mungu ni Mungu wa rehema. Umesema unagaili mabaya na kusamehe maovu. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu unayesamehe madhambi yetu, unayesamehe maovu yetu na kugaili maovu, kugaili ubaya. Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo unatusaidia. Kwa rehema nyingi unatutakasa, kwa rehema nyingi unaturejesha, unaachilia tena nguvu yako. Tupe neema na kuwa na mtazamo mzuri mahali ambapo tulikuwa na mtazamo mbaya hadi tukakutenda we Mungu dhambi. Tunaomba Bwana uturehemu, tutakase kabisa, ututakase na uovu wetu. Yamkini kuna mambo tuliyaona kwa ukubwa wake na tukaacha kuona ukubwa wako Mungu. Tunaomba rehema zako Bwana zizidi. Tunaomba Mungu tutakase, utuoshe kwa damu ya mwana kondoo, ututakase Mungu wetu, uturehemu Bwana Yesu. Ruhusu uponyaji uingie tena ndani yetu, ruhusu furaha iingie tena ndani yetu, ruhusu amani iingie tena ndani yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unatupatanisha na nguvu zako, unatupatanisha na uwepo wako, unatupatanisha na uwepo wako ndani ya maisha yetu. Tunaomba toba Mungu wetu, tunaomba rehema zako Bwana, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, tuweke mbali na dhambi zetu, usikumbuke uovu wetu, maana umesema we Mungu unasamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe. Tunaomba toba e Bwana, tunapoendelea na toba, rehema zako zizidi kuwa nyingi sana Mungu wetu. Tunaomba utakaso uendelee kututakasa, tunaomba rehema ziendelee kututakasa, tunaomba nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana unatutakasa na unatuosha. Tunaenda kinyume na nguvu za giza katika mfungo wetu, tunaenda kinyume na malango ya giza yanayofunguka kuharibu mfungo, tunaenda kinyume na uharibifu wote Na mapando yote ya giza tunayang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunaenda kinyume na roho za kuchoka kwa watu wako ambao tunafunga. Tunaenda kinyume na roho za udanganyifu wa nguvu za giza zinazowadanganya watu kutokufunga. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zinazowadanganya watu ama zitakazowadanganya watu kuahirisha mifungo yao katikati kabla hawajatimiza ile siku na masaa ya mfungo. Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako, nguvu zako Roho Bwana zikatusaidie, tutiwe nguvu katika mfungo huu e Bwana. Viungo vyetu kavitie nguvu, afya zetu zikazidi kuimarika, mioyo yetu ikazidi kuimarika, ufahamu wetu kautie nguvu Jehova, katika jina la Yesu. Ninaita nguvu ya wepesi Roho Bwana katika maombi. Asipatikane hata mmoja atakayefunga pasipo kuomba, asipatikane hata mmoja atakayefunga pasipo kusoma neno. Baba, ninaomba rehema zako zizidi sana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, tunaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaendelea na hali ya toba mpaka hapo ambapo maombi yatabadilishwa. Kama maombi hayatabadilishwa, tutaendelea na toba mpaka jioni. Lakini kama Roho Bwana atasema nasi kwa habari ya kubadilisha prayer point katikati ya mfungo wetu, tunaweza kubadilisha na inawezekana. Kwa hiyo muda wote prayer point inaweza kubadilika vile ambavyo Roho Bwana atatuongoza na kutupa maelekezo. Kwa hiyo bado tupo kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu, yeye ndo anayetujulia vile ambavyo anataka tuenende katika mfungo huu. Basi Mungu wangu akubariki sana. Kila maombi yana nguvu ya kukutoa mahali fulani na kukupeleka mahali pengine. Maombi haya ya toba kwa kweli yatakupeleka sehemu nyingine. Basi unaweza ukashika sadaka yako na ukaiachilia sadaka yako ya toba, ukaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema, na tunaufungua mfungo rasmi. Endelea katika toba. Amen.